Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu wetu, unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu. Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu wetu, unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu. Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu wetu, unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu. Oh, unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu wetu, unastahili kuabudiwa wewe. Oh, unastahili kupewa sifa wewe ni Mungu wetu, unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu. Oh, unastahili kushujudiwa wewe ni Mungu wetu, unastahili kuabudiwa wewe. Oh, unastahili kushujudiwa wewe ni Mungu wetu, unastahili kuabudiwa wewe. Oh, unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu wetu, unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe Bwana unayetupenda, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Oh, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe Yawe, ni wewe Bwana, ni wewe. Yo, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Baba, ni wewe Yesu, ni wewe. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, haleluya. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana unayetupenda, unayetujali, unayetulinda, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Haleluya, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe Bwana, haleluya. Ayo, yo Baba, ni wewe, wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu unayetupenda, unayetujali, unayetupenda, ni wewe yo, ni wewe Bwana, ni wewe. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe. Haleluya, ni wewe yo, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Walokole wa kisasa hamjui ni roho gani mlio nayo. Manume mnayo Tapakaa, hamjui ni roho gani mlionayo. Manabii mliozagaa, hamjui ni roho gani mlionayo. Masema Bwana huangalia moyo gani mlionayo. Makahaba wanavyovaa na ninyi ndivyo mnavyovaa.
Eti kisa kwa nini?
Bwangu angalia moyo wanavyojire na nyinyi kuliko ninayo.
Makahaba
Mweninyi kwani twataka tuwazidi. Mwenyengu wanatafuta vyeo
Yakobo 1:9.
mwenzenu kwa nini?
Vyeo vya ulimwengu ndio mnakuwa kichwa.
Walimwengu wanatafuta umaarufu na ninyi mko bize kwayo. Mwenzangu kwa nini? Kwa Mungu wa kweli.
Nasema hivi ndo nimetoka hivi.
Japo katika usemi wenu hamumaanishi hivyo, lakini lile liro linalowaongoza linafanikisha hivyo. Japo nyie lengo lenu si kutoka kwa Mungu, lakini lile liro linalowaongoza linatekeleza hivyo. Hilo liro ni kweli limefanikisha dunia, pamekuwa ni kama kuzimu, kila unapogeukia ni uchafu, ni aibu. Ni kweli limefanikisha dunia, pamekuwa ni kama kuzimu, kila unapogeukia ni uchafu, ni aibu.
Pita mitaani na
Na uone watu wanavyovaa kila unapogeukia, huu ni uchafu, ni aibu.
waulize watu wengi ni kwani
Ni kwa nini mnafanya hivyo? Ulaya wanafanya hivyo, na Marekani hiyo ndio inayopendwa. Kwa Bwana sifiwe, ndo kimbele mbele kwayo, na bamukuwa ya wakutume wetu wao ya wausi, nao manabii nayo yanawachelewesha, na baadhi ya waimbaji wetu tusemao ni wakubwa, nao si ajabu kukutana nao wakiwa hivyo.
sasa.
Ukiwauliza wanasema Bwana huangalia moyo, ukiwashauri wanasema eti aha, hakuna mtu awezaye kuwa mkamilifu. Ndio maana ninasema, ndio maana ninasema watu wa kizazi hamjui ni roho gani imewakokota. Hamjui ni roho gani inayowakimbiza.
Yaani kwa ujumla ndio maana nimesema.
Hamjui ni roho gani mlio nayo.
Lakini nyie wa kidigitali ni mbele Yanayoharibu asili ya uumbaji wako na kudhalilisha thamani halisi ya utu wao.
Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nimekujia na huzuni nyingi na mshangao mkubwa kwa ajili ya namna tunazoziendesha huduma za Mungu. Kabla sijaenda mbele, naomba nitoe tangazo. Watu wote tumeunganishwa katika sehemu moja. Unaweza ukaitwa kwenye kipengele chochote kile na Mungu. Ni mahali pamoja ambapo tumeunganishwa. Wote ni wafanyakazi katika shamba la Mungu. Wote ni wafanyakazi katika jengo la Mungu. Title inasema uimbaji wa leo ni biashara na maonyesho. Uimbaji wa leo ni biashara na maonyesho. Utangulizi, mnasema ninyi wasemaji ya kwamba katika huduma zote huduma moja tu ndio itakayobaki ya uimbaji, kwamba mbinguni itakuwa tu ni kuimba na kucheza. Nimekubaliana na hilo, ila nataka nikwambie huduma ya uimbaji itakayobaki sio huu uenda wazimu tunaofanyiana leo, sio haya maonyesho tunayofanyiana leo, sio huduma ya uimbaji ambayo Biblia inasema huduma zote zinaweza zikazimika, lakini uimbaji utabaki. Sio huu uimbaji tunaoimbiana leo. Watu wa Mungu, kitu kimoja ambacho nataka niseme kabla sijaendelea. Ukiamua kumtumikia Mungu, kubali kufuata kanuni ya Mungu. Ukitaka tu kumtumikia Mungu, fuata kanuni ya Mungu. Nianze kukuambia jambo hili. Najua wengi mna roho ya kiburi, ukahidi, yani kiburi, matusi. Nataka niseme kwamba kuna kitu kimoja muhimu ambacho dunia ya leo tumesahau. Kitu kimoja muhimu zaidi ya uimbaji unaoimba, zaidi ya sauti uliopewa, zaidi ya injili unayohubiri, zaidi ya unabii unaotoa, kuna kitu kimoja muhimu zaidi ya yote, nao ni utakatifu. Unajua, nataka nikwambie kwenye maisha yako, nimewahi kuzungumza kwenye vipengele vingi sana kwamba usije ukakimbilia huduma, usije ukakimbilia kuitwa mwimbaji, mwinjilisti, wakati bado hujataka kumsogelea mwenye huduma. Mwenye huduma ni Mungu. Kwa kupata namna ya maelekezo vizuri kwamba ufanyeje kazi, lazima umsogelee kwanza mwenye huduma. Sasa leo tumeona ambao wanajiita ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Kuna watu walipokea matunzo ama tuzo. Kuna watu walipokea tuzo, waimbaji wa gospel. Nyie watu, sijajua nizungumze na ninyi kwa namna gani ili pengine labda mje mkanielewe, na sijajua nitumie lugha gani ili labda nisemekane kwamba ninaongea ili muweze kunielewa. Okay. Amosi 5:23. Nasoma kitabu cha Amosi 5 Tatu. Watu wa Mungu, hebu tujaribu tu kuishigi maisha ambayo yatakuwa ni faida kwa watu wengine. Namsoma Amosi sura yake ya 5 na mstari wa 20 na 23. Biblia inasema kwamba niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Niondoleeni sauti ama kelele za nyimbo zenu, wala mimi Mungu sitaki kusikia kelele za vinanda vyenu. Mpendwa, nataka nikuambie jambo moja la muhimu sana, muhimu sana. Huduma yoyote inayotendeka, huduma yoyote inayotendeka pasina utakatifu, hiyo ni huduma ambayo inakwenda kuoza kesho. Huduma inayotendeka pasipokuwa tuna utakatifu nyuma yake, alafu na maombi nyuma yake, hiyo huduma inakwenda kuoza. Sasa wengi ambao leo mnawaita kwamba ni waimbaji wa nyimbo za Injili, mimi nawaita kwamba ni wasanii wa nyimbo za dunia ambao wanamtaja Yesu katika nyimbo zao. Wengi wanapaka makucha, sijui wanapaka rangi makucha. Wengi wao wananawia. Wengi wao ni malaya tu wa mtaani, alafu eti ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Nyie watu nyie, hebu ogopeni Mungu. Waimbaji wa nyimbo za Injili, ogopeni Mungu. Wanakwaya, ogopeni Mungu. Waimbaji binafsi, ogopeni Mungu. Kazi za Mungu sio kazi za kucheza nazo. Unapoamua kumtumikia Mungu lazima umaanishe. Tuache usanii katika kazi za Mungu. Tuache usanii katika kazi za Mungu. Mwimbaji wengi ambao walipokea matuzo yenu, mataji yenu hayo, wengi wengi, malaya malaya, wezi wezi, wauni wauni, wananawia wote. Sasa hao mnawapa tuzo, hao mnawapa tuzo. Hivi watu tunafikiri hizi huduma, kwa nini tuliitwa katika huduma? Nataka nikwambie huduma ya uimbaji ni sawa na uinjilisti. Nataka tu nikwambie kwamba ni watu wanaotangaza neno la Mungu kwa njia ya nyimbo. Ni watu wanaotangaza neno la Mungu kwa njia ya nyimbo. Wewe labda makanisa yenu ya kipagani pagani haya, huwezi ukaona mtu ambaye anakwenda anahubiri watu huku ananawia. Kwa kanisa ambalo lipo kiroho, mtu amebadili rangi, amejimenya, amebadilika rangi, amekuwa mwekundu tafikiri papai, anakwenda anahubiri watu madhabahuni. Hilo sio kanisa naloliongoza mimi. Hapana. Sio kanisa mimi ninapoishi mimi. Mpendwa, hawa akina, yaani nyie watu nyie. Sawa basi. Aya, twende kwa Toito. Tatu anasema tuzo. Tuzo ni nini? Tuzo ni zawadi anayopata mtu wa makundi baada ya kufanya vema ama baada ya kutoka mshindi katika jambo fulani. Narudia, tuzo ni zawadi anayopata mtu, inaweza ikawa pesa ama kitu anayopata mtu ama kundi kwa ajili ya wema ama kwa ajili ya mambo fulani mazuri aliyoyatenda zaidi ya wengine. Je, ni halali kwa Mkristo kupokea tuzo? Bwana asifiwe sana. Je, ni halali Ya Mkristo kupokea tuzo? Ama Mkristo afanyeje akishafanya vizuri asipokei tuzo? Onyo la kwanza, anayepana tuzo ama taji ni Mungu mwenyewe. Anayepana tuzo ama taji ni Mungu mwenyewe. Na tuzo alipokelewi mwanzoni, tuzo linapokelewa mwishoni, baada ya kumaliza mwendo. Ukimaliza safari, hapo ndipo unapokwenda kupokea tuzo. Bwana asifiwe sana. Mambo ya tuzo na taji sijui na zawadi na maujinga mengine mengi ni mambo ya wapagani. Ndio maana waimbaji wa gospel wa leo ninawaita ninyi ni wasanii. Ninyi ni wasanii wa kidunia ambao mnamtaja tu Yesu kwa muonekano wenu, kwa maneno yenu, kwa maisha yenu. Hakuna cha Mungu, ni upagani kwenda mbele. Hata siku hizi ndio mmezidisha. Wapendwa, watu, hebu tujaribu kuwa hata na hofu ya Mungu. Tujaribu kuwa na hofu ya Mungu. Nakwambia wanaopokea tuzo ni akina Diamond Platnumz, ni akina Alikiba ndio ambao wanapokea tuzo. Kwa Mungu hakuna tuzo yoyote hapa duniani. Hapa duniani hakuna tuzo. Maana moja, hatufanyi mapimishano. Mbili, hatupewi tuzo kutoka kwa binadamu yoyote. Tumeamuliwa kufanya injili bure na tuishi bure. Tenda vyema jinsi unavyojua. Hujatenda mema kumshinda Yesu wewe. Yohane 6:15. Nasoma kwa jina la Yesu. Kisha Yesu ali akitambua kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Baada ya watu kuona jinsi Yesu alivyoponya watu, alivyowapa watu chakula, alivyotenda mambo makuu, wakajaribu kumsogelea wamkamate ili wamfanye kuwa mfalme. Juzi wakati nakwenda kumtembelea mtumishi fulani wa Mungu, nikakuta kwa TV dada zake wanaweka clip ya mmoja mwimbaji wenu wa gospel, anajiita kwamba yeye ni king ama ni mfalme wa nyimbo za Injili. Anajiita sawa sawa na jinsi Rose Muhando ni queen wa nyimbo za Injili, yeye naye kwa hiyo yeye ni king wa nyimbo za Injili. Nyie wapagani nyie. Nyie wapagani nyie. Yesu wanamsogelea wamshike ili wamfanye kuwa mfalme. Anawakimbia, anakwenda mlimani kuomba. Anakwenda mlimani mbele za Bwana akiomba. Nyie watu hivi, alafu mimi nilimshangaa sana yule ndugu. Eti mimi nitajiita mimi ni king wa nyimbo za Injili. Wewe uwe king wa nyimbo za Injili. Unanawia king wa nyimbo za Injili. Wewe unapaka mafuta, unashevu ujinga, alafu eti ni king wa nyimbo za Injili. Hamjasoma maandiko nyie, mnafanya tu huduma za Mungu pagani pagani. Pagani pagani. Hamjasoma maandiko nyie. Anajiita kwamba yeye ni mfalme wa nyimbo za Injili. Yeye ni mfalme wa nyimbo za Injili. Yeye ni mfalme wa nyimbo za Injili, mfalme wa nyimbo za Injili. Nataka nikwambie, katika kazi ya Mungu hakuna cha mfalme. Hebu fanya kazi unavyojua wewe. Imba nyimbo unavyojua wewe. Fanya vyovyote unavyojua wewe. Hakuna huduma ambayo utaifanya itakuwa juu ya waliofanya huduma zamani. Ulisikia ni nani walimuita mfalme? Paulo yupi ambao walimtia cheti hapa? Paulo cheti hapa tunakutia. Yesu Kristo gani ambao walimshika wakamtia cheti hapa kwamba wewe umekuwa mfalme wa Injili kwa kuwa umehubiri Injili vema? Hivi nyewe waimbaji, hebu niulize hili swali.
Hivi mnajua ni roho gani aliye nyuma yenu? Lakini kwa sababu tuzame sana kwenye maandiko yanayosema, maana si ajabu shetani naye ujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo nataka ujiulize, nataka ujiulize sana. Nataka ujiulize sana. Leo najiita mwimbaji. Jiulize roho gani aliye nyuma yako, na utajua kwamba ni roho gani aliye nyuma yako kutokana na unayoyatenda wewe. Hakuna yeyote, hakuna yeyote katika Biblia hii, hakuna yeyote ambaye alitamani cheo chochote, alitamani aitwe vyovyote kwa ajili ya kazi anayoifanya. Mathayo 10. Mathayo 10 mahali fulani, Mathayo 18. Biblia inasema ya kwamba huyu ni Mathayo 18. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Nataka nikwambie kwa huduma yote ya kimungu, na sehemu mbili ambazo wanazofanya Mungu atukanwe leo, mtanisamea. Huduma mbili ambazo zinasababisha Mungu atukanwe leo ni huduma za unabii pamoja na huduma za uimbaji. Hizi huduma mbili zinakuwa ni huduma ambazo zinafanya Mungu atukanwe, Mungu adharauliwe, hata na watu ambao wasingefaa kumtukana Mungu. Mungu anatukanwa kwa ajili ya waimbaji wa nyimbo za Injili pamoja na manabii. Manabii uongo unazidi. Nimeona gari yako, gari lenyewe haliji. Waimbaji wa nyimbo nao ni mwendo wa Yesu Yesu tu, malaya wao, wazinzi wao, yani matendo machafu yote wameajaza wao. Hapa waimbaji wa gospel. Nyie watu nyie. Nyie watu nyie. Okay. Kwenye huduma zenu acheni kutoza. Manabii acheni kutoza. Acheni mambo ya kiingilio. Acheni mambo ya kiingilio. Kwenye huduma ya Mungu ni bure bure. Hakuna Yesu aliyetoza popote. Hakuna Paulo aliyetoza popote. Okay. Sasa najiuliza swali moja. Hawa ambao walipokea tuzo ya uzima hawa wanakufa lini sasa? Hawa ambao walipokea tuzo, maana tuzo ina maana kwamba wanafanya kazi nzuri, yani wamemaliza kazi. Okay, RIP, tunasubiri lini tuje tuzike? Mmepokea basi, mmeshapokea tuzo, mnasubiri nini kufa sasa? Mmepokea tuzo. Waimbaji ambao mlikwenda kupokea tuzo, mmepokea tuzo, tunasubiri lini tuje tuzike? Maana Paulo kama Paulo alikuja kusema kwamba mwendo amemaliza, imani amelinda. Baada ya hapo amelemewa na kufa kwake. Paulo baada ya kutaka kufa akawa anakwenda akasema, mimi nimepiga vita vya kweli, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, na baada ya hapo nimesubiri taji ambao Kristo Yesu ameniandalia. Baada ya kazi umepokea tuzo, RIP, lini tuje tukuzike? Lini tuje tukuzike? Umepokea tuzo na umepewa hongera, hongera za kipagani. Wapagani wenzako wanawapeni hongera, wapagani wenzenu. Huo ni wewe kwenye huduma za Mungu. Huduma za Mungu wapi na wapi mkapeana tuzo? Nani aliye na ruhusa kutoa tuzo isipokuwa Mungu mwenyewe? Mhukumu wake ni Mungu Jehova, Mungu aliye hai, sio wapagani wenzenu hao. Sifa za kidunia ndio mnaotaka kuchukua, sifa za kidunia. Ndio maana kila mnapofanya mnakubali mfanye gharama yoyote, minyimbo haieleweki, mkavage ujinga, mkatende ujinga, ili tu mkaonekane kwamba quality iko vizuri. Huo ni wewe, upagani mwingine. Mnajiita waimbaji wa nyimbo za Injili. Nyie badilisheni tu ajenda, nimewambia badilisheni ajenda. Nendeni mkaanze kuimbe, mkaanzage kuimba taarabu na nyimbo zingine za kipagani na wapagani wenzenu. Sio mnakuja kwenye nyimbo za Injili na upagani wote huo. Ulimwengu unatufokea. Sasa ninyi akina gani? Haya basi stakeni popote. Fanyeni chochote.
Yaani watu wamejaa kiburi, watu wana tabia. Ukiwatizama unaona sawa watu hawa. Hao watu wafanye, yani wafanyeje sasa? Pokea tuzo, tuzo, tuzo. Soma kitabu hapa nyie. Uwe huo. Korinto wa kwanza 9. Korinto kwanza 9. 9:25. Wanasema kwamba na kila ashindanaye katika mchezo hujizuia katika yote. Basi huwa hufanya hivyo kusudi apokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Wote washindanao katika mchezo wanasubiri kupokea taji ama tuzo. Wote washindanao katika mchezo. Sasa ninyi mtuambie, mnachofanya ni injili ama mnafanya ni mchezo? Hadi mkao mnapeana matuzo, mnafanya ni injili ama ni mchezo? Kama ni mchezo, nendeni kwenye wachezaji wenzenu. Hapa sisi kwa injili, nyimbo za injili pamoja na injili pamoja na unabii, hatufanye mchezo sisi, maana hatutaji kupokea chochote. Tunafanya injili kwa gharama zetu, tuwasaidie wengine na sio tupokee kutoka kwa wengine. Nyie mnafanya mchezo nyie. Wanafanya michezo hao wapagani wenzenu wakina Diamond hao na wengine. Wanafanya michezo. Wanashindana, wasijui nani atacheza vizuri, nani atafanya umalaya vizuri, nani atatoa mabinti wamecheza nusu uchi vizuri, ili waende wakapokee taji inayoharibika. Sisi tupokee upuzi, upesa ya aina yoyote. Hakuna pesa ya kiwango chochote utakayoipokea ambayo italingana na uzima wako. Nyie watu, nyie watu, kuja hapa Marekani, kuja hapa Marekani isiyo sababu ya kuwa wewe kwa ajili ya huduma za Mungu, ama kuwa na kamera, ama kujua kuimba, kujijua kwamba unaweza ukaimba, isiyo sababu ya kuwa mweu kwa ajili ya huduma za Mungu. Huo ni wewe tunaofanya, hii ni michezo tunaofanya. Huduma ya Mungu sio michezo. Tuwe na masikio ya kusikia na kuelewa. Huduma ya Mungu sio michezo. Mnashindana tu, nani atatoka vizuri, mnashindana, yani mmejaribu, mmekuwa wapagani weu. Wakunawia wananawia, wakupaka mirangi wanapaka, wakuvaa miwigi wanavaa, wakupaka ujinga wanapaka, wakuvaa nusu uchi wanavaa, wakuvaa vimini visuruali wanavaa. Tunakwenda kushindana. Ninyi ni wapagani tu kama wapagani wengine. Mungu yupi sasa? Mbingu ipi wataimba wapagani kama wewe? Je, tunanawia? Mbingu gani mtaenda nyie? Nyie mtaenda. Sawa. Yote na yote. Ninachotaka ni jambo moja. Mjue kwamba taji yako inatokana na maisha yako unayoishi. Haitokani na wanadamu wanaona unafanya nini chema. Ndio maana akina Paulo walisema, sisi mitume tumetumwa mbele kwanza ili tuwe tamasha kwa walimwengu, ili tufe, tupigwe na tuwawe, tudharaulike na sio kuheshimiwa, sio kuheshimiwa, sio kupewa vya kupewa, sio kuonekana mwimbaji bora. Huo ni wewe una upagani. Wewe una upagani. Sasa wangetolewa hata wengine hapo ningeelewa. Sio hawa akina fulani hawa wa Texas. Sio wewe hao wapagani. Wapagani. Kwa sababu ndo hapa mje mjue. Ndo mje mjue. Mlianza kuibua bifu hapa wiki 3 kama zimepita. Inawezekanaje akapate tuzo yeye? Aimbi hata vizuri. Sisi wanakwaya wa hivi ndo tunaimba vizuri. Huo kama sio wewe ni nini? Wewe una upagani. Vitu vyovyote vya kishetani vitaleta tu madhara mbeleni. Mkristo anakwenda anapigania tuzo. Mkristo, Mkristo uliokolewa na Kristo. Wewe ni Yesu gani aliyekuokoa wewe? Unakwenda unapiga ni Yesu Yusto, Yesu Bari ama Yesu Kristo? Tuzo, tuzo, tuzo. Okay. Basi tunasubiri. Mimi nasema tunasubiri tutangazie siku ya kufa nayo. Si umepokea tuzo, umeshapokea taji. Wewe umemaliza safari. Wanaopokea ni wale waliomaliza safari. Umemaliza mzunguko. Huo upagani mwingine acheni huo. Mapimishano ya kijinga acheni.
Haya basi, tuzo ni lipi ambayo tunapokea? Tuone sasa ambao watakaopokea tuzo ama taji ya ukweli. Yakobo. Kamsomaji Yakobo huyu 1:12. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyewaandalia wapendao. Lakini pia nisome mara moja Ufunuo wa Yohane sura yake ya pili. Ufunuo wa Yohane 2 sura mstari wa 11, wa 9 hadi 11. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ufunuo wa Yohane sura ya pili mstari wa 9 hadi 11. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni, yeye amchukiaye ndugu yake yumo gizani hata sasa. Yeye apendaye ndugu yake. Samahani kidogo. Ufunuo wa Yohane 2 9 10, 9 11. Najua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Najua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu atakufa, nami nitakupa taji ya uzima. Yeye aliye na sikio na asikie maneno haya ambayo Roho huyaambia makanisa. Yeye ashindaye atapokea taji, atapatikana na madhara ya mauti ya pili. Nikamalize kwa kusoma Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura yake ni ya 4 mstari wa 6 hadi 8. Maliza kwa kusoma. Kwa maana sasa mimi namiminwa na wakati wa kufariki kwangu. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimemaliza, imani nimelinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wao wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Jitahidi kuja kwangu upesi. Ameni. Maandiko yote hayo. Yakobo anasema baada ya kujaribiwa, baada ya kupitishwa katika ziki, katika tabu na mateso, hapo ndipo utakapo ukivumilia na kushinda, utapokea taji, utapokea thawabu, utapokea tuzo ambayo itakuwa ni uzima wa milele. Tuzo zingine za kipagani pagani hizi. Pagani pagani. Tuzo anakwenda kupewa kwa kitu. Tuzo. Nyie mnakuwa wachezaji wa mpira. Ndugu zangu waimbaji wa gospel. Waimbaji wa gospel, mmechukua na tutuzo, nipate nini hapa nikaweke kama tuzo? Kwa mfano tu nikapatage nini hapa? Pewe kama tuzo mfano. Pate kitu fulani hapa nikawekage kama tuzo tu. Tuzo tu fulani tu, tuzo fulani ya kipagani sana. Basi ninyi mnapokea hii kwamba ni tuzo. Mmepokea tuzo. Yaani baada ya kufanya vizuri mmepokea tuzo. Nye waimbaji wa nyimbo za Injili, ninyi mmekuwa ni wachezaji wa mpira ama mnakuwa ni waimbaji wa nyimbo za kidunia, nyimbo za kipagani? Maana hao ndo baada ya kushinda wanapokea hizo. Sisi tunapokea taji ambayo haiharibiki. Tunapokea uzima wa milele ndani yetu baada ya kuteswa kwa ajili ya Kristo, baada ya kuhubiri Injili, baada ya kuimba kwa haki, tunapokea taji ya uzima na sio pesa na mivurugo mingine yoyote kipagani. Upagani mtupu umejaa. Upagani. Sasa huyu anasema kuna watu wanaojikinai wanajiita kwamba sisi ni wa Mungu, sisi tunapokea taji za kimungu. Kumbe ni masinagogi ya shetani.
Masinagogi ya shetani. Mijitu inanawia, mijitu ni mizinzi, mijitu ina kiburi. Waimbaji wa gospel. Nyie wewe nyie. Okay, nataka nikwambie, wewe uliyejiita kwamba wewe ni mfalme wa waimbaji. Wewe uliyejiita kwamba ni mfalme wa waimbaji, nataka nikwambie kwamba mfalme pekee tunayemjua ni Yesu Kristo aliye hai. Ndiyo mfalme pekee ambaye alikuja akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Wewe unayejiita ni mfalme, mfalme kwa upande wa mkono wa kushoto, wala si mkono wa kulia. Wewe ndio ni mfalme, lakini mkono wa kushoto. Mfalme, eti mimi sawa sawa na jinsi Rose Muhando alivyo queen na mimi ni king. Kwa wewe na Rose Muhando mnakuwa mke na mume. Wewe ni wewe tu. Pagani. Pagani. Upagani. Nyie okokeni nyie watu nyie. Msizikimbilie huduma. Alafu baadaye mtakuja mseme tunapigwa vita. Ngoja nikwambie, hakuna vita kwa mpagani kama wewe. Hakuna kujaribiwa kwa mpagani kama wewe. Kuna hukumu kwa mpagani kama wewe. Na lengo la hukumu kukujia ni kwa sababu utubu, uache njia mbaya. Mmecheza mizambi mingi tu. Pokea tuzo. Pokea tuzo. Pokea tuzo. Wewe upagani, unaweza zenu kolabo za kipagani pagani mnazofanya hizo. Kolabo huyu anamuita huyu, mnakwenda kufanya kolabo. Mbona nyie watu? Okay, mna vipaji vya kuimba. Basi badilisheni tu, msimuimbe huyu Yesu. Maana hamfanani na Yesu. Shida hamfanani na mnachokifanya. Mnakuwa hapo tu kujaza ma viewers kwa YouTube. Nyie mnafanya tu ni biashara nyie. Mfanye injili hapana, biashara. Na upagani umejaa ndani yake. Ni biashara tu. Nataka nikwambie, mgeukie Mungu kwa kweli. Fanya huduma ya Mungu kwa kweli. Usitaki malipo yoyote, wala usitaki kupokea taji yoyote yaharibikayo. Subiri kupokea taji ya uzima ambayo Mungu anakuandalia baada ya ziki yako. Paulo anasema ya kwamba mimi nimemiminwa katika kufa kwangu, ninaona mimi nakaribia kufa, na sasa basi ninatarajia taji ya uzima ambayo Mungu ametuandalia baada ya kuteswa. Ninajua mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, ninasubiri nipokee taji ya uzima. Na sio wewe tunaopokea hapa duniani, sio pagani tunaopokea hapa duniani. Zawadi za aina yoyote zitakufanya ukatoke katika mapenzi ya Mungu. Sawa basi, tuendelee kupokea taji. Endeleeni, ongezeni ya ziada, kwa sababu si baada ya kusemwa mnakuja mnajitokeza, tutafanya sasa zaidi. Na waagiza, acheni kunawia, acheni kushevu weo, acheni kuzinizini ovyo, acheni kufanya matendo mengine mabaya, alafu njooni kwa huduma. Na huduma tu sio kisa unajimba, unaona kwamba unajua kuimba. Kila mtu anaweza akaimba, hata niwe na sauti mbaya, kuimba ni kuimba. Maneno ya make sense. Sio utafute quality ya video. Tafuta quality ya maneno, sio quality ya video. Mmeanza kuweka bifu za kipagani pagani. Eti huyu apokee yeye kama nani? Mbona sisi wengine tunaimba tu vizuri? Nyie wote wapagani na wapagani. Hivi hizi bifu zenu za kipagani pagani hizi. Na hatuja na wengine hivyo hivyo tu. Bifu, waimbaji wa nyimbo za Injili wanakuwa na bifu kati yao, wanaoneana wivu. Huduma ya kimungu hiyo. Na nyote mnasema sisi wote tunamwimbia Mungu. Mnamwimbia Mungu nyie. Bifu hizo eti hafai kupokea. Yaani mituzo yenu hiyo sio ya kimungu, ni ya kipagani. Achaneni nayo. Tuzo ya kweli ni uzima wa milele ambao utapokea baada ya kutaabika. Sauti ya mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Maranatha.